Injinia Hersi aingia vitani wakati kukiwa na sakata la kiungo wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto kuandika barua ya kuvunja mkataba wa kuitumikia timu hiyo. Imebainika kwamba rais wa Yanga Injinia Hersi Said ameingia vitani kuhakikisha hawatoki kwenye malengo yao, huku akisema wanataka kubeba makombe yote ya ndani wanayoshindania. Yanga ambayo inaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 47 baada ya kucheza mechi 18 msimu huu, malengo yao ni kutetea mataji yote wanayoshiriki, ambapo wameanza na ngao ya jamii wakiifunga Simba. Mataji mengine ambayo yapo mkononi mwao waliochukua msimu 2021-22 ni ligi kuu bara na kombe la shirikisho Azam Sports. Kwa nyongeza, Yanga pia inataka kushinda kombe la Mapinduzi lililopo mikononi mwa Simba. Mbali na kubeba mataji, Yanga pia inataka kufika mbali kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika ambapo ipo hatua ya makundi ikipangwa kundi D na timu za TP Mazembe ya DR Congo, Real Bamako ya Mali na AS Monastir ya Tunisia. Akizungumza na Sport Extra, Engineer Hersi Said alisema kuwa kwa namna walivyo na kikosi imara inawapa urahisi benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi kupanga kikosi namna inavyohitajika na kupata ushindi. Na nukuu alichokizungumza: "Tunahitaji kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi kwa kuwa tuna kikosi kizuri chenye wachezaji ambao wanatoa fursa kwa benchi la ufundi kupanga namna inavyohitajika. Zamani kulikuwa na changamoto hiyo kwenye suala la upangaji wa kikosi. Ninakumbuka kuna wakati kocha Emmanuel alikuwa anataka kumpanga kipa acheze ndani. Hii ilikuwa wakati huo, sio sasa ambapo tupo vizuri. Tumejadili mambo mengi ambayo yanahusu maendeleo ya timu yetu. Hivyo tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye mashindano ambayo tunashiriki ili kufikia malengo bila ya kikwazo chochote, alisema Engineer Hersi Said. Januari mosi 2023, michuano ya Kombe la Mapinduzi inatarajiwa kuanza ambapo Yanga ipo kundi B na timu za Singida Big Stars na KMKM. Timu zingine shiriki ni kundi A, Azam, Malindi, Jamhuri. Kundi C, Simba, Mlandege, KVZ na kundi D, Namungo, Eagle na Chipukizi. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.